Sawa, lakini pia tunaona alizungumzia ishu ya waimbaji wa nyimbo za Injili ukiwemo na wewe kwenda katika ule mkutano wa CCM Dodoma kwamba hamfanyi huduma bali mpo kwa ajili ya kupiga pesa zaidi. Kauli kama hiyo kwako pia unaitafsiri vipi?
Yeye wakati anasaidiwa na Makonda alikuwa afanye huduma, alikuwa anapiga pesa. Na yeye babake angealikwa na rais angebisha, yani rais amemwalika. Lakini kitu cha mwisho, Mungu anatufundisha kuyatii mamlaka, kuwatii viongozi wa serikali.
Nimesikitika, naomba nikwambie mdogo wangu Zablon, nimepata uchungu sana baada ya kukuona una uwezo wa kutegwa na shetani maswali kupitia waandishi wa habari, umejibu hopeless.
Kwako Pascal Cassian, jana ameweza kuongea kuzungumza neno kwamba Zabron Singers walitoa kafara ya yule mtu ambaye alifariki ambaye ni Malcolm. Nikaona ukazungumza pale ukasema bwana wewe ni mtu ambaye huwa unazungumza kutafuta kiki mitandaoni. Pascal Cassian alizungumza katika vyombo vya habari, alisimama katika mitandao akazungumza, na tungependa utujibu kupitia pia vyombo vya habari, ilikuwaje kwaje mpaka Pascal kuzungumza kauli kama ile, na ukiwa kama kiongozi wa kundi la Zabron Singers kauli kama ile uliipokeaje?
Kuna watu wanatumia vibaya majina ya watu, wanatumia vibaya huduma za watu kwa ajili ya kujipatia kipato au kukuza majina yao au kuongeza views. Na bahati mbaya hili swala linasikitisha sana, kwa sababu kuna watu walioko mjini hizi michezo wanazielewa, lakini kuna watu wako vijijini chochote wanachokiona mtandaoni wanahisi ni jambo la kweli. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa watu au mtu yeyote mwenye tabia kama hizi kuendelea. Kwa mfano kama kwenye hiyo clip ya jana, of course mimi huwa sina muda wa kufuatilia vitu kama hivi. Nadhani wewe Bella unanijua vizuri. Yaani mimi huwa sina muda kabisa, lakini kitu ambacho kinasikitisha sana ni kwamba habari kama hizi anafanya mtu kwa maamuzi yake, lakini ni huduma ya Mungu. Mwisho wa siku.
Sawa, lakini pia tunaona alizungumzia ishu ya waimbaji wa nyimbo za Injili ukiwemo na wewe kwenda katika ule mkutano wa CCM Dodoma kwamba hamfanyi huduma bali mpo kwa ajili ya kupiga pesa zaidi. Kauli kama hiyo kwako pia unaitafsiri vipi?
Yeye wakati anasaidiwa na Makonda alikuwa afanye huduma, alikuwa anapiga pesa.
Biblia inasema iweni na akili, kwa sababu mimi nina akili mdogo wangu, nina ufahamu. Mimi kaka yako sikuchukulii kuwa adui, ila nimeona kwamba umepungukiwa na hekima kama neno la Mungu linavyosema. Mimi ni kaka yako ninayekuombea sana, kwamba mimi nimezungumzia wewe umekufa mdogo wangu. Mimi unajua nina ufahamu sana. Kwanza ungejiongeza tu mara mbili mara tatu. Kwa sababu cha kwanza nilishangaa sana kwamba wewe unaweza ukajibu majibu kama yale mdogo wangu Japhet kuhusu mimi. Yaani ni miongoni mwa watu ambao mimi ninayekuombea kuliko huenda hata watu wanaokuzunguka. Alafu ni watu ambao ninakusapoti kuliko watu wote ambao unaojua unaweza kukusapoti. Na unaweza usijue kwamba nakusapoti kwa njia gani. Kwa hiyo mimi nimesikitika sana mdogo wangu, ndio maana ninakutumia huu ujumbe Zablon Singers, kwamba mimi ninakuombea kuliko watu wote na ninakutakia neema katikati ya vita yako ya kupigana mdogo wangu. Inaniumiza unaposhambuliwa. Najua wewe unaingia kwenye huduma ndio unaanza hizo maiki unazokimbizwa na waandishi wa habari wanakusogezea. Sisi hizo tumecheza nazo, hatuzitaki. Bado nitasimama na ujumbe huu. Ninasubiria wito wa Zabron Singers kwenda mahakamani. Kwa hiyo nimeona ni wataarifa hata ninyi wenyewe, maana mimi sijaanza kwenda mahakamani leo. Ninasubiri wito kwamba nimetukana, nimezalilisha. Kwa hiyo sijui sasa hapo kwamba nilisema Zablon Singers, Zablon Japhet kafa, na wanajua kabisa kwamba nilikuwa namzungumzia mtu fulani. Unajua adui mjinga sana, kwamba sasa ulikuwa unamzungumzia, unamtangaza huyu amekufa, yupo hai.
Nimesikitika sana mdogo wangu Japhet. Jana alikuwa anafanya interview. Ni hii interview amefanya interview akinijibu mimi, ambaye na yeye nimesikitika sana mdogo wangu. Alafu ni mdogo wangu ambaye nampenda na tunaongea vizuri. Kwa adui ana tabia ya kutengeneza kuwa adui mtu ambaye anakuombea sana. Nimesikitika, naomba nikwambie mdogo wangu Zablon, nimepata uchungu sana baada ya kukuona una uwezo wa kutegwa na shetani, maswali kupitia waandishi wa habari, umejibu hopeless. Biblia inasema iweni na akili, kwa sababu mimi nina akili mdogo wangu, nina ufahamu mimi kaka yako, sikuchukulii kuwa adui, ila nimeona kwamba umepungukiwa na hekima kama neno la Mungu linavyosema. Mimi ni kaka yako ninayekuombea sana, kwamba mimi nimezungumzia wewe umekufa mdogo wangu. Mimi unajua nina ufahamu sana. Kwanza ungejiongeza tu mara mbili mara tatu. Kwa sababu cha kwanza nilishangaa sana kwamba wewe unaweza ukajibu majibu kama yale mdogo wangu Japhet kuhusu mimi. Yaani ni miongoni mwa watu ambao mimi ninayekuombea kuliko huenda hata kuliko hata watu wanaokuzunguka. Alafu ni watu ambao ninakusapoti kuliko watu wote ambao unaojua wanaweza kukusapoti. Na unaweza usijue kwamba nakusapoti kwa njia gani. Kwa hiyo mimi nimesikitika sana mdogo wangu, ndio maana ninakutumia huu ujumbe Zablon Singers, kwamba mimi ninakuombea kuliko watu wote na ninakutakia neema katikati ya vita yako ya kupigana mdogo wangu. Inaniumiza unaposhambuliwa. Najua wewe unaingia kwenye huduma ndio unaanza hizo maiki unazokimbizwa na waandishi wa habari wanakusogezea. Sisi hizo tumecheza nazo, hatuzitaki. Ukiona mimi naruhusu mwandishi wa habari anihoji, nimejipanga na kuna sababu. Ndio maana ungetuona kila mara tunapalamia maiki, njoo nioji ndugu wangu. Kwa hiyo mwandishi wa habari anaweza akakuua kwenye nafasi yako ya kugombanisha watu, maana na kuchochea maswali ya kijinga. Biblia inasema maswali mengine ya kijinga inabidi usiyejibu, yapuuze. Jukumu langu ninazungumza sasa, mdogo wangu, mimi ninawaombea. Mimi sina hila, siwaombei mabaya, ninawajali na ninawapenda. Kwa hiyo kama ninyi mna hila tofauti ya kwenda mahakamani, kwenda polisi, mimi niko tayari, nitafungwa kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo kama ninyi mnalijua hilo, mnataka kuniweka ndani, mimi nawakaribisha. Nina watoto, nina familia. Kwa hiyo wadogo zangu na watumishi wenzangu Zablon Singers, kama mnaenda mahakamani kwa sababu ya hili jambo, mimi sina shida. Sio mara ya kwanza kuwekwa ndani, sio mara ya kwanza kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo ninawaombea Roho awasaidie, na baada ya mimi kuwekwa ndani au kutoka, ninawaombea neema tu ya Bwana, na wala siwezi kulipa kisasi chochote. Kwa hiyo nimetuma ujumbe huu tena kwenu, lakini kama mmeusikiliza ujumbe wangu wa matengenezo, Bwana anawataka mtumikieni Mungu kabisa. Niwatakie neema, niwatakie baraka. Na wewe ambaye umenitazama katika ujumbe huu, endelea kuwaombea waimbaji hawa ili watambue nafasi ambayo Mungu amewapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.